Ya jana bwana ameweza kumpokea mtoto wake mwingine wa nne, namaanisha baby boy amezaliwa jana.
Noma sana.
Yeah, of course, shout out sana kwa Chris Brown na pongezi sana kwake bwana. Na hii inaenda kumfanya awe na watoto wanne, of course.
Ah. Noma sana, yeah.
Yeah, of course. Chris Brown anafanya vizuri kwenye mziki wake, hakuna haja kudiscuss sana, ila outline sana ni kwamba mtoto wake amezaliwa siku ya jana, na of course kwa watu wasiojua ana date na Jada Smith, yani moja ya mamodo wakubwa sana Jamaica.
Noma sana.
Yeah.
Mwana ndo ana vibe naye alafu kwa maana huyu mtoto wa nne pia akampata humo humo, eh?
Yeah, ndo anakuwa naye. Yeah. Anaitwa I mean Jada Wallace.
Yaani yeah.
Yeah, ndo mtoto yuko naye. Yaani nafikiri ndo mtoto wake, yani ndo mtoto wake wa kwanza kuwa naye kwa huyo.
Okay, hapo sasa nimeelewa proper. Bwana mzee wetu Breezy, si nasema kwamba hashtag kwamba ni happy kwako au sio bana? Kila la heri katika masuala mazima ya ulezi, alafu familia ndio imeshakuwa hivyo.
Yeah.
Watoto wanne mwanangu sio mchongo.
Yeah, of course bana, alafu Breezy ana ule mtindo mama kila mtoto na mama yake.
Eh.
Sijui unaelewa?
Eh.
Yeah, yani kila kakid anakuwa na mama yake.
Kuna kitu atakuwa anakitafuta.
Ah, of course unajua.
Yaani huenda kuna DNA yeye anaitaka.
Ah, yeah, unajua afu Breezy anapenda wale watu fulani hivi, yani kuna kama kuna DNA fulani hivi anazitafuta za huko Asia Asia hivi nini anazikataa.
Ndio anachokitaka.
Yeah, nafikiri yeah, anafanya vizuri sana. Alafu
Huenda pia ni mwana ambaye anataka amix, yani kwamba ile tap huku Ujamaika fulani ashiashi anasogea sogea huko nini nini nini. Kwa kwamba mshikaji wetu Breezy bana, huenda basi ni mwana ambaye ana jambo lake kwenye hii project ambayo kila mtoto na mama yake.
Yeah.
Tusijaji sana humu ndani washikaji zangu. Asi ndo maamuzi ambayo mshikaji kayachagua. Sasa nini sasa?
Balaa sana. Yeah. Alafu mshua bana. Speaking of Breezy pia ameweza kutangaza rasmi jana kwamba tayari tiketi zake ziko online za tour yake kati ya yeye na Usher Raymond. As tunavyojua ana tour yake na Usher Raymond ambayo inategemewa kufanyika June. Ya kwa hiyo bana ametangaza online officially tayari tiketi ziko online, watu waanze kubook mapema sana.
Yeah.
Yeah, atafanya vizuri sana. Unajua Usher Raymond akikutanaga na Chris Brown ni balaa sana.
Noma sana.
Yeah, noma sana.
Hawa washikaji bwana, unyamwezi wao sidhani kama kuna mshikaji ambaye anaweza kapinga moja kwa moja. Alafu pia bana, ukitazama pia katika one and two bana, na washikaji ambao battle lao bana lina advantage kubwa sana.
Yeah.
Alafu kama ni miongoni mwa mabato ambao walikuwa ni smart na ni smart tena.
Mapema sana. Yeah.
Umenipata bana? Yani kwa mabato alafu kama tunatua pamoja.
Alafu cha kibaya zaidi sasa mshua, hiyo tour ambayo inafanyika mwaka mzima.
Washikaji wana vibe.
Yeah, yani inaanza June inakuja kumalizia Disemba tarehe 12.
Hiyo ndo mbaya.
Yeah, yani inaonyesha hii inaonyesha utofauti kati ya wasanii wetu na wasanii wa mambele, sijui unaelewa. Yani wasanii wa mambele kwenye masuala ya muziki of course wako vizuri sana.
Yeah. Of course mimi napenda sana washikaji wanavyofanya, lakini pia basi ni wana ambao katika masuala mazima ya preparation ndio kitu ambacho wanazingatiaga sana washikaji.
Yeah.
That's why pia hata katika project zao unakuta ni vitu ambavyo ni hot sana. Umeona bwana?
Mapema sana. Yeah.
Yeah.
Alafu hapo hapo Marekani tukienda kwa Michael JB Jordan. Yeah, bwana huyu jamaa ni moja kati ya waigizaji filamu maarufu sana kutokea Marekani bwana. Yeah, jamaa nayo Oscar huyu jamaa hatuna doubt kwake bwana.
Noma sana.
Sasa ametangaza rasmi kwamba
Si ndio?